Mtaani Majengo, kaunti ya Embu. Wafanyakazi watano wa idara ya zimamoto wameachishwa kazi kwa kushindwa kushughulikia kwa wakati moto uliotokea siku ya Jumatano. Watano hao ni pamoja na mkurugenzi wa kushughulikia majanga na hali za dharura na wafanyakazi waliokuwa kazini siku ya tukio.
Each of the fire engines under Embu County. I know there was one that did not have, whose pump got spoiled, and money was allocated for that purpose. So I am going to follow up and get to the root of this problem and take action on those that neglected the people of Embu County.
Kuomba uchunguzi uendelee na wasikwamie hapo, ili tujue pia zile pesa ambazo tuliweka katika bajeti shilingi milioni 4 kama zimetumika vizuri kuhakikisha magari moto yameweza kutufanyia kazi. Watu wote ambao wako wameendelea kuzubaa katika kazi kuanzia section ya revenue ambao tunaiangalia sana. Tungeendelea kuwaomba tu wafanyikazi wa Embu County wajue kwamba hii ni wakati ya kazi. Wakati wa siasa ulipita, sisi tuliomba kura na tuliahidi watu kwamba tunakuja kufanya kazi.
Huko Laikipia, viongozi kutoka jamii za wafugaji wameitaka serikali kuimarisha usalama ili kuwapatia watoto wao fursa ya kupata elimu kama watoto wa maeneo mengine nchini. Wakizungumza katika wadi ya Sosian wakati wa ufunguzi wa bweni la shule ya msingi ya Naibor Amani, viongozi walilalamika kuwa kwa muda mrefu watoto kutoka maeneo ya wafugaji wameachwa nyuma katika elimu kutokana na ukosefu wa usalama.
Wakati watoto wengine ukienda Nakuru, ukienda kwa kina Alachi, ukienda Kajiado kwa kina Lea, wao wanaendelea na masomo na sisi tunazunguka hapa na mambo ya usalama. Watoto hawawezi wakasoma kwa sababu bunduki kila wakati. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kulinda mali na maisha ya mwananchi.
Inatoka ilikuwa hivyo hivyo, lakini tulifika pahali tukasema hiyo imepita na wakati. Tuseme ile ya kutoa wasichana wetu kwa ndoa wakiwa wasichana wachanga kama watamaliza shule, imepitwa na wakati. Imepitwa na nini? Tumekubali imepitwa na wakati. Jameni, inua mkono ya kwamba tumekubali tusomesha watoto wetu.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum imepokea michango ya chakula kutoka kwa Samaria Wema kufuatia kilio cha njaa kutoka kwa walimu. Kwa muda sasa, shule hii yenye zaidi ya wanafunzi 200 imekabiliwa na upungufu wa chakula kutokana na kucheleweshwa kwa fedha kutoka kwa serikali. Mwalimu mkuu pia akitoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza na kuwasaidia. Sakina Rashid, Runinga ya K24.